Sawa, tetesi bado za usajili zinazidi kurindima na kutia vumbi kweli kweli. Hata kama kuna matope, utaweza ukashangaa vumbi linakuwa ghafla kutokana na tetesi jinsi ambavyo zinazidi kutimua vumbi. Beki wa kati wa zamani wa klabu ya Simba Mkongomani Henock Inonga Baka Varane amepewa thank you na klabu ya AS FAR Rabat ya nchini Morocco. Inonga aliondoka katika klabu ya Simba mwaka jana kuelekea AS FAR Rabat kwa dau linalotajwa la shilingi milioni 500 na hivyo hakuwa na wakati mzuri klabuni hapo. Sasa huenda akaweza kuibukia tena kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, japo tunajua wapinzani nao wameweza kumsaka pia kwa namna moja ama nyingine. Yanga pia wamehusishwa pia kuweza kuweka dau kwa mchezaji huyu kwa kuhakikisha kwamba anaweka safu yao ya ulinzi ikaweza kukaa vizuri zaidi. Lakini tukisalia hapo hapo kwenye swala zima la mabeki, kumbuka pia nahodha wa Simba Mohamed Hussein ameondoa pia utambulisho kuwa ni mchezaji wa Simba kwenye biograph yake ya Instagram. Na hapo awali bio ya Mohamed Hussein ya Instagram ilikuwa ikisomeka Simba Taifa Star Player, lakini kwa sasa amebakiza kama mchezaji wa Taifa Stars. Kwa sasa mkataba wa Mohamed Hussein na Simba umemalizika huku kukiwa na taarifa kuwa Yanga wapo kwenye rada za kunyaka saini ya beki huyo wa kulia, ingawa klabu ya Simba bado haijatoa tamko rasmi ikiwa kama wataachana naye au watasalia kwa msimu ujao. Lakini tukiachana na hivyo, tukiachana taarifa hiyo, tuweze kufahamu kwamba pia kikosi cha Simba nao wapo katika prosesi ya kuweza kumbakisha mwamba huyo kwa sababu huenda pia akaondoka. Lakini pia klabu ya Simba imetajwa kuwa mbioni kuinasa pia saini ya beki wa kushoto JKT Tanzania Karim Mfaume Bakari ili kumsaidia Mohamed Hussein Tshabalala msimu ujao wa mashindano, ili hata akiweza kuondoka basi pengo lisiwepo, ili akiwepo pia aweze kusaidiana. Na uhitaji wa beki huyo unaendeleza mpango wa klabu hiyo kutaka kuchukua wachezaji kadhaa wa JKT Tanzania wakiwemo beki wa kati Wilson Nangu pamoja na golikipa Yakub Suleiman. Na habari zinasema mbali na kutaka kuzoa wachezaji wa maafande hao, Simba pia imetajwa ikiwa mbioni kumalizana kiungo mkabaji wa Fountain Gate. Taarifa zinasema klabu ya Simba imeanza usajili kwa wachezaji wa ndani ambao tayari wameonekana kuwa na uwezo pamoja na wale ambao kocha mkuu Fadlu Davids amewaorodhesha. Ni mmoja kati ya wachezaji ambao Fadlu amesema anahitaji na aliwaambia mabosi wa Simba kuwa anahitaji saini yake baada ya kumuona katika michezo yote miwili ambayo Simba ilicheza dhidi ya Fountain Gate kwenye ligi kuu soka Tanzania bara. Na nukuu kile ambacho aliweza kukizungumza, tunataka kusajili kwamba wachezaji kizao tumalize ili tuanze kutoka nje ya nchi kusajili wageni, ingawa tayari tumeshaanza mazungumzo nao. Hatutaki kijiruie kile cha msimu uliopita, mnaanza kusajili kumbe kuna watu kazi yao ni kuchafua tu. Yaliyojitokea na Lameck Yawi, Valentino Mashaka, Awesu Awesu, kila tunapogusa tayari kuna maadui wanakwenda kuweka mkono ili mradi tu tupate ugumu na tuonekane hatuwezi kusajili. Mwisho wa kunukuu. Aliweza kuzungumza hivyo moja kwa moja. Usajili wa Simba umeanza baada ya kumalizika kwa kikao cha bodi ya wakurugenzi chini ya mwenyekiti Mohamed Dewji na makamu mwenyekiti Murtaza Mangungu ilipokutana na bodi ya washauri hivi karibuni. Na kwa mujibu wa meneja habari na mawasiliano Ahmed Ali, klabu imeweka mikakati ya siri kuelekea kwenye kipindi cha usajili kilichoamriwa ni namna gani wanavaa soka la usajili na wanaboresha pia vipi kikosi chao ili waweze kupambana vizuri. Na Simba imekosa mataji yote iliyokuwa ikipigania msimu huu, ikianza na Ngao ya Jamii, kombe la Shirikisho Afrika, ligi kuu pamoja na kombe la FA ambapo kwa sasa linaitwa CRDB. Kwa hiyo ipo hivyo moja kwa moja. Tumalizie na hii kuhusiana na Kibu mkandaji Kibu Dennis, ambapo wakati ikifahamika kwamba nyota wa Simba Kibu Dennis ameenda mapumzikoni nchini Marekani, lakini taarifa zinabainisha anajifua na kikosi cha Kristiansund BK ambacho kinashiriki ligi kuu ya Norway kuangalia namna Ya kujiunga na timu hiyo. Wakati Kibu akiwa kwenye majaribio hayo ambayo Arena inafahamu kwamba ni ya wiki mbili, kocha wa Taifa Stars Hemedi Suleiman Morocco ameziba nafasi yake kikosini akiendelea na maandalizi ya michuano ya CHAN. Na ipo hivi, Kibu ni kawaida yake kila msimu kwenda Marekani kwa ajili ya kukaa karibu na familia yake, na sasa inaelezwa kuwa amepata timu ya majaribio ya wiki mbili kipindi hiki ambacho alitakiwa kuwa Misri na Taifa Stars inayojiandaa na michuano ya CHAN itakayoanza Agosti 2 hadi 30 mwaka huu ikifanyika Tanzania, Kenya na Uganda. Na Kibu anafanya mazoezi na Kristiansand BK, timu ambayo awali mapema msimu uliopita 2023-2024 alishawahi kwenda huko na kufanya majaribio, lakini biashara ya kuuzwa iliweza kushindikana. Na chanzo cha kuaminika kutoka kwa rafiki wa karibu wa mchezaji huyo kimeeleza kuwa Kibu anafanya majaribio ya kimya kimya ili mambo yakienda sawa aufurahishe uongozi wa Simba kama biashara inaweza kufanyika. Mwisho wa taarifa hii, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Jina langu ni Tobias Kisima.